Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
sisi tulikuwa tumeachana.
Tuongee kwa uzuri bro.
Hata yeye alikuwa ameoa.
Bro, toka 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro, Toka
ulikuwa umeoa mzungu?
Nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
nje, toka nje.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. When
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
last did you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Kumaanisha vitu kama kuna upungufu mahali kwa zile documents, kuna mahali nafaa nionyeshe mwenyewe ameshakiri na mdomo wake kuwa ni yeye, nitakuwa naenda na upande wake. Juu Joy tayari sasa ni ule mtu amechoka na anataka kwenda kujifungua.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu. By the way, leo pia hapa niko na Rashid, na Rashid akanambia, na mimi mwenyewe nikamwadvise nikamwambia tutafute jamaa anaitwa Clinto because kuna vitu ambavyo vinaendelea na tunataka kusikia from the horse's mouth because Joy alituhakikishia kabisa kuwa yeye ana baya na ashaamua kusurrender kila kitu. So nataka kusikia vile amesema. Yeye mwenyewe amechoka, by the way, amechoka kabisa, tumbo lenyewe limeshiba vizuri. So Rashid, unasemaje?
Yes bro, niko fresh na niko poa. I think tulikuwa na wewe last time tukiongea na Joy. Joy akasema vitu zote amezikabidhi kwa brother yake, so lazima tutafute brother yake tuone kuna kuwa namna gani. Hiyo ndio shughuli ambayo tumekujia. Yeah.
So wewe mwenyewe uko na uhakika kabisa na huyu brother kabisa, kila kitu kitarudi?
Huyu ni brother ambaye mimi mwenyewe nampenda kabisa upande wangu kibinafsi, juu ni mtu mwenye amekuwa mnyenyekevu. Unaona ile documents, kuna documents fulani alikuja akaniletea kwa nyumba yeye mwenyewe bila kusurutishwa, lakini nikajua huyu ni mtu mwenye anaweza kuwa mtu wa maana zaidi. Kwa hivyo mimi nampenda na naamini kila kitu ambacho kinaenda kufanyika kitakuwa poa. Mimi namwaminia kabisa. Yeah.
So yeye, wewe hauna wasiwasi naye kabisa bro?
Mimi sina wasiwasi na huyu kijana. Huyu ni kijana ambaye unaona mambo mazuri pia anaangalia mambo mazuri ambayo nimemshamfanyia. Kama ni nyumba nilikuwa nimeshamjengea nyumbani. Kama ni kumpea hela nilikuwa nishampea. Hata anajua bado anajua sister yake nilikuwa naishi naye vizuri na nampenda zaidi. That's why huwa ananiheshimu na ana make sure. Yani kila kitu kinaenda vile inastahili.
Alikuwa amenipa direction, nadhani hivi, sina uhakika sana, lakini huko ni home bana, hatuwezi potea. So alikuwa amenipa hii direction. I think ndo yule yule, naona kichwa kule juu, sio kama ni yeye.
Nako hapo kama ndio hiyo tu I think ndio jua kwa maeneo, na ni kijana mwingine mzuri sana. Huyu ni kijana mwenye namuaminia kabisa, najua hakuna kitu itapotea hapo bro. Yeah.
Okay.
Sasa twende tufike ili tuweze kuona kunaenda namna gani.
Na hii barabara ni mbaya kweli.
Hii barabara sana najua ni ile barabara ya uchumi, ni uchumi.
Ni uchumi ndio mbaya zaidi.
Uchumi ndio mbaya. Sasa hii barabara ingekuwa imetengenezwa, lakini sasa itafanya namna gani? Lakini itabidi tu tuvumilie mambo mbili tatu hivi. Hii ni live kabisa baba.
Na huyu jamani kama anaishi pia hii sehemu.
Oh, ndio huyu hapa.
Clinto. Inakuaje bro?
Umesemaje?
Fiti sana mage.
Uko salama?
Yes.
Unaweza ingia kidogo tushuke tupite hivyo.
Ehe.
Kuna story tunafaa tupige, sijui kama itaingia hapo nyuma bro.
Sawa.
Ingia hapo nyuma tuzunguke. By the way tunaweza piga story tukiwa hapa ndani tukipanga vile itakuwa, si ndio?
Kabisa.
Inakuaje Clinto?
Iko salama.
Fresh kabisa.
Nilifikiria huyu mngwana hawezi tokea. Unajua nimempigia simu. Akaniambia atatenga muda wangu. Sasa sijui ile, lakini nilikuwa na wazo mingi. Nilikuwa tu na doubt kama atatokea.
Oh, si unajua yeye akishakwambia kitu bro hawezi kufeli.
Kabisa, lazima. Lazima, lazima, lazima. Siwezi nikamfelisha, huyu ni kijana mzuri sana.
Ukiongea ulikuwa mnyonge, nikashangaa kwani shida ni nini?
Unajua ni mambo na shughuli.
Alikuwa mnyonge.
Alikuwa mnyonge sana.
Sana. Lakini unajua hiyo zinakuanga personal. Singemuuliza.
Okay. Okay, so bro, si tuko sawa.
Ehe.
By the way, I wish tungesimama sehemu hata hapa mbele kuliko tuende tukupeleke mbali sana tukupotezee muda wako bro, na pia labda ulikuwa na shughuli zako, si ni kweli?
Yeah. Shughuli ni mingi.
Okay. Hata tugeuke tu tupige story ambayo imetuleta hapa, then sasa wewe tukuache, sio?
Haina noma.
I think hapa tunaweza piga story na hapa, si ndio?
Na hapa iko sawa.
Tunaweza shuka ama unaona ama
Tushuke kama. Sawa.
tunaweza shuka tushutie hapa. Au hakuna noma bro?
Kwa huko hakuna noma.
Okay.
Uchana wasiwasi.
Okay, so unajua kuna place unaweza shoot upate kuna noma sana. Kitu ambacho kwa kweli hakitakuwa na fresh. Cameraman, Trophy. Umechoka kama mimi? Unaweza kuja tukae hapa kwa gari hapa tu. Upande mwingine tukipiga story tutaambia vile itakuwa.
So bro, Rashid, unaweza kaa hapa Clinton.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah. So bro, Rashid, nataka sasa uongee kile kilicho moyoni mwako na ni kitu gani ambacho umwambie, ni kitu gani ambacho sana sana kimefanya umemtafuta.
Yes. Unajua haswa nimetenga hii wakati nikuje nipatane na huyu kijana Clinton. Ni brother yake Joy, I think unamjua.
Yeah, namjua.
Na ni kijana mzuri, kijana ananiheshimu na pia mimi namheshimu. Unajua heshima naye izingatii ukubwa wala udogo. Saa nilikuwa nimeongea na Joy, actually Clinton, nilikuwa nimeongea na Joy na Joy tulikuwa na Lamo hapo. Nilikuwa akaniletea documents fulani za maduka, zile documents na stakabadhi fulani za nyumba. Yaani kuna vitu kadhaa kadhaa aliniletea hapo za shamba, za maduka hizo yani.
Za shamba.
Alafu akaniambia kuna baadhi ya vitu, si vyote, hajaniletea vitu kwa zikiwa zote pamoja. Akaniambia nitakuja nikuone Clinton, ili kuna documents fulani ambazo uko pahali ambapo pako na upungufu, pale ambapo pako na upungufu utaweza kutuelezea, juu ameshakuelezea kila kitu na kila document, kila kitu ambapo paliko utakuja kutuelezea. That's why nimekuja nione kama ni uhakika ama si hakika.
Unajua kwa sasa mimi ndo nimechukua jukumu
Yes.
ya kila kitu. Na vile alikwambia ni kweli. Kuna nyumba mingi sana, kuna mashamba. Najua naweza ziallocate, najua penye ziko zote. Yeah, ni muda tu tukitafuta siku na ukuwe available. Unajua tuko busy hapa kule hapa kule. Yeah, ndaweza kutembeza huko hivyo uzione. But ziko, nazijua penye ziko. Unajua hiyo ndio ya muhimu, nazijua penye ziko. Kila kitu, details zote za shamba, za nyumba, nazijua penye ziko. Yeah.
So in short, wewe unajua kila kitu. Unajua pia ni vizuri bro tuhakikishie because unajua sisi hatupendi kupoteza muda sana because Joy mwenyewe aliamua kukupatia mzigo huu na yeye mwenyewe by the way tulimuonea huruma kabisa, maana alikuwa amechoka kweli. Na Rashid kitu ambacho anahitaji ni kila kitu chake kipatikane, unanielewa? So usiwe unamchezea shere hapa, unamwambia unajua, kumbe wewe mwenyewe unapanga mpango wako mwenyewe kando.
Hata ningekuwa mtu wa kuchezea shere mwanzo siku yani mwanzo singekuwa nishamchezea.
Ni kijana mzuri. Anamwaminia. Huyu ni kijana namwaminia kabisa. Hata document zote wale zile, kuna mara ya kwanza bale alikuja akaniletea vitu zote ambazo zilikuwa zinahitajika pale kwangu. Akakuja akaniletea na akanihakikisha na kweli akaleta kwa mikono yangu, ambayo ni kijana mwenye naamini. Yes.
Trust yangu ni Shan. Yeah, kwa sababu unajua mimi ni mtu mungwana sana. Na jambo nililolianzisha lazima tu nilimalize. Yeah. Ndio maana nikampigia simu nikamwambia yeye akuje tuongee. Na ametokea. So ni muda wake tu mimi nahitaji. Siku atakuwa available. Tutembee kwa kila sehemu juu nazijua penye ziko.
Yaani kumaanisha Clinton Lamo Clinton anahakikishia kuwa mambo ambayo Joy tulizungumza na Joy pale ni ya haki na kweli. Kumaanisha vitu kama kuna upungufu mahali kwa zile documents, kuna mahali nafaa nionyeshe, mwenyewe ameshakiri na mdomo wake kuwa ni yeye, nitakuwa naenda na upande wake. Juu Joy tayari sasa ni ule mtu amechoka na anataka kwenda kujifungua. Kwa hivyo sasa nimefurahia hata pia mimi upande wangu kama kweli Clinton amekubali na mdomo wake mwenyewe ambao tulikuwa tukuje tudhibitishe kama ni kweli, na hiyo nimefurahia sana Lamo.
Okay, for me sina maneno mengi by the way, hii because unajua the thing is ni ulikuwa utuhakikishie na yeye ametuhakikishia.
Yes. Yes.
Unanielewa brother?
Kabisa.
Ametuhakikishia kabisa kila kitu kiko kwa mikono yake na bro, sisi wenyewe tunakuaminia because from the word go you really showed us love, not only love but you showed us that you are a trustworthy person.
Kabisa. Yeah. Yes.
Unanielewa? So mi bro, zote tumekuachia. Sasa the thing is tutakuwa tunatafuta muda, tunatafuta na tuonyesha hili shamba na pia documents zote tuhakikishie ziko zote kwa mkono, sio?
Yes. Yes. Aki tafadhali, na nitashukuru sana. Aki, ukiweza kunionyesha kila kitu na mahali ambapo iko, nitaweza kushukuru sana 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 juu tumekufuatilia tukijua kuwa, lakini mimi nimekuja nikiambia Talamo ni wewe ni mtu naamini. Wewe si mtu mwenye nilikuwa nakuja nikiwa na doubt, nilikuwa najua ni kijana mzuri na naamini hizi vitu zote utatuhakikishia na utatupea na utatuonyesha penye ziko
Wewe usikuwe na wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sorted. Si nimekuhakikishia?
kabisa.
Yeah, usikuwe na wasiwasi.
Okay, so mimi by the way for now mimi sina maneno mengi by the way. The only thing mimi nafanya ni kusema na kutenda. Sina maneno mengi ati kuzungumza sana, tupoteze muda mwingi sana.
Yes, of course. Of course.
Yeye ashasema. Domi, by the way bro, tumeshukuru. Wewe unaweza shughulika na mambo yako.
Haina shida.
Mazee tumeshukuru sana my guy.
Thanks for coming.
Yeah, thank you bro.
Yeah.
Pia tumeshukuru sana.
Asante kabisa kijana.
Yeah, tumeshukuru bro.
Sawa.
Tumeshukuru sana bro. Sasa tunafanya kazi yako. Sasa tuongea bro. Haina noma bro, tuongea.
Utaongea kwa simu.
So bro, mimi nimeshukuru by the way.
Hata pia mimi naye nimekushukuru.
Nimefurahi sana.
Unajua umeshanifuatilia kwa muda mrefu kunisaidia mambo. Akila nako Congratulate kabisa na kupea shukran na kuvulia kofia.
Okay.
Yaani pahali tunaenda ni panaelekea pazuri, tumepiga shughuli mpaka tukafika hapa.
Oh, ni kama boys anaishi side za huko.
Na ni kama anaishi side za huko.
Okay.
Ndio huyo anaenda, lakini sawa, bado kama ametuhakikishia haina maneno.
Wow. Okay. Wow, so that's very nice, bro. For now, let me just say bye bye till next time. Na by the way, nyuma ya kamera Mtumbari kabisa, nazungumzia Mtumbari John Travi Kabuk. Mazee, fika kwenye channel yake, subscribe. Oh, fika kwenye TikTok, Instagram, Twitter, follow kabisa, panda juu zaidi. Bye bye.